Naam, naja. Nani? Naja, naja, nani? Wewe nani?
Waniuliza mimi ni nani? Badala mimi nikuulize wewe ni nani?
Mama alisema kusiingie mtu mwingine hapa ndani.
Hichi kichwa changu yani kimechanganyikiwa. Mimi ninakuja nakutana na mtu kama alafu anauliza mimi ni nani? Nyumbani kwangu mimi wanauliza mimi ni nani? Badala mimi kuuliza wewe ni nani? Kwa sababu sija kuacha mimi nikiondoka hapa. Wewe ni nani?
Mimi ni mfanyikazi.
Mfanyikazi?
Eh.
Acha kunitania. Hebu niambie wewe ni nani?
Mimi ni mfanyikazi.
Alafu ninapoongea na wewe usitaki, wewe ni kama mbwa tu. Ninapoongea na wewe usinijibu, sawa? Unielewa?
Mm.
Uko katika imara yangu ina sijui wewe ni nani. Alafu anaambia umeletwa na mama. Toka hapa.
Kuna nini Mishi? Mbona nasikia kelele nikiwa chumbani?
Hakuna kitu mama.
Hakuna kitu kivipi na mimi nasikia kelele?
Kuna mwanaume mama ameingia huku chumbani.
Mwanamume
Eh, amenigonga kaingia huku chumbani.
yukoje?
Mrefu.
Ah, huyo ni mwanangu Sule. Hata usitie wasiwasi, yeye na mwanamke ni kama mafuta na maji. Yule namjua mimi. Mbona hakunipa taarifa kama iwaja? Sule. Sule mwanangu. Sule, Sule, Sule. Ah, jamani baba langu hilo. Oh. Niambie za safari mwanangu.
Mama, mama, mama.
Vipi?
Imekuwaje umeajiri mfanyikazi wa kike hapa nyumbani? Imekuwaje?
Ya Rabbi Mola wangu. Yaani hii miaka miwili uliokwenda kukaa mwanangu, yaani bado hujabadilika, umerudi hayo hayo ya mtoto wa kike.
Mama, wafanyikazi wa kiume wako wengi. Kwa nini usingemtafuta yoyote ukamleta? Mfanyikazi wa kike mama, mimi sitaki kumuona yani nikitoka hapa ndani. Sitaki kumuona mama, sitaki.
Hasa sasa mimi nilikuwa namweka vipi mtoto wa kiume na mimi mamako ni mwanamke? Anaambie mimi na mtoto wa kiume nitakaa naye vipi ndani ya hii nyumba peke yetu? Ha? Hebu fikiria yeye pia lakini. Si nitatafuta mwanamke mwenzangu ambaye ni msichana atanisaidia, lakini mimi mamako.
Mama, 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 mimi nimesema nikitoka hapa na sitaki kuona mfanyikazi wa kike, sitaki.
Ah, sawa, mimi nitasaidiwa na nani?
Sitaki. Si mimi nimerudi hapa.
Ala? Wewe unisaidie mimi?
Sitaki sasa mama, mimi sitaki kumuona. Sitaki. Sijai kukosa heshima lakini sitaki mfanyikazi wa kike.
Ah, jamani we. Hata sijui hiyo miaka miwili kumfanyika nini kukafanyika nini, mitihani hii ni basi. Ah! Kuingia na maneno mwanangu si hivyo hivyo. Mtihani gani?
Wewe.
Naam kaka.
Viatu vyangu viko wapi?
Hivi hapa kaka.
Ah ah. Nani amekupatia ruhusa ushike viatu vyangu? Ni nani amekupatia ruhusa ushike viatu vyangu? Ha?
Nimeviosha kaka.
Atumeviosha. Mimi ninakupatia ruhusa uvioshe. Ama ulikuwa umechukua vibe upeleke kwenu? Kwani kuna mtu ana viatu kama hivi? Ha? Alipatia viatu vyangu. Nipe viatu vyangu.
Mishi. Mishi.
Naam mama.
Niletee maji mwanangu.
Sawa mama.
Asante. Njoo hebu kidogo. Bado una kazi?
Alikuwa anamalizia tu kumi.
Naomba nitakuongea na wewe kidogo tu nisikilize. Sawa mama? Mwanangu, mimi naomba msaada. Tena unisaidie mwanangu.
Mimi naenda kutegemea. Sawa. Mimi nichukulie kama mamako. Sule ana mtihani mzito. Ndo pale ile juzi nikakwambia story ndefu. Alioa, aliwahi kuoa, mimi mama yake Sule mzazi. Sawa?
Ndio.
Sule alipata kuoa. Mke wake wa ndoa vizuri.
Mm.
Kakaa naye kwa muda, yule mke. Kuna siku ilitokea akaondoka. Walilala vizuri.
Mm.
Akiamka mwenzake hayuko.
Mhm.
Amwachia barua. Amwachia barua kwenye pilo kitandani.
Mhm.
Mume alivyoamka akapata ile barua. Kuisoma, ana maneno yake ambayo ameandika pale.
Mhm.
Sitawahi kurudi, sijui mimi utaniona tena, sijui nini, mambo mengi. Ikatokea kumkimbia mume wake mpaka dakika hii hajulikani alipo.
Kwa nini mama?
Sijui sababu. Na tena katika ndoa yao haikuwa na misukosuko. Walipendana kama design ile, nikwambia ile vile mnavyoangalia picha za Kihindi, wenyewe wasema movie ya Kihindi, Wahindi wanavyopendana.
Ndio mama. Mm.
Hawajawahi mgogoro yoyote. Ule mtoto wa kike alikuwa nikimpenda. Na Sule alikuwa yaani walikuwa wakipendana.
Ndio.
Mapenzi yao mpaka kila mtu alikuwa akiona kwamba Sule na mke wake wapendana.
Ndio mama.
Lakini sasa sijui cha ajabu, ule mtoto wa kike aliondoka ghafla.
Mm.
Ametutatiza mpaka dakika hii. Ndo Sule hapo sasa alianza hayo hiyo mitihani kwenye ile akili yake kumgeuka.
Oh.
Akili yake ikawa hataki tena aina ya mwanamke kumwona mbele yake.
Mhm.
Yaani sijui akimwona mwanamke yuwachukulia nini wala yuwahisi vipi, sielewi. Ndio maana nikakwambia mafuta na maji. Mwanamke kwake si kitu chochote, kwake yuona kama takataka.
Mm.
Nashukuru tu ayo nitambua mimi ni mamake. Hilo tu ndo nashukuru nalo, maana ingekuwa mimi pia hanitambui, sijui ingekuwaje. Ndo hapo ilipoanza matatizo ya akili yake. Ndo nikachukua uamuzi kama mama, mpaka nikaona haya mazingira sio, bali akikaa na hili ana lile ana vitimbi kila kukicha.
Ndio, ndio.
Nikamsafirisha akaenda nje miaka mingapi? Miwili. Ndo hii juzi kunirudia ule mtoto wa kiume.
Oh, kwa hiyo alikuwa na wazungu huko. Mm.
Sasa ndo maana nakwambia nataka msaada wako, nataka tumregeshe akili yake yule mtoto wangu.
Kivipi mama?
Kuwa naye karibu. Tulia, kuwa naye karibu. Wewe ni mtoto wa kike, sawa?
Mama siwezi.
Mimi ngoja, tulia mwanangu, nisikize. Mimi ni mamako pia, na najua navyosikia mimi mwenyewe, na wewe najua unavyosikia, sawa? Sisi sote tunapitia hii mitihani. Nitakusaidia kiwango chochote cha pesa unachotaka, nitakupa mbali, achana na mambo ya mshahara. Mshahara achana nao, nitakupa kile unachotaka. Kile kiwango ambacho unataka nitakusaidia, nitakusaidia kwa kila kitu, maisha yako. Mimi niko tayari na wewe, napambana na wewe. Nisaidie kwa mtoto wangu wa kiume. Mimi watoto wangu wawili tu, sina watoto wengine. Kwa hivyo mimi naomba uwe pamoja na mimi.
Mama, mi siwezi. Kwa kweli siwezi. Siwezi hiyo kazi.
Si mtihani huo jamani, mtoto wa kike naye ndo huyo.